Hello, hello, my great people, my fans. Watu wangu, mambo inazidi kuchemuka. Mambo inazidi kuchemuka. Sasa hapa ndio inafika, ninawaambia mimi niko hapa. Wengine wanasema ninapiga mdomo tu, napiga umbea. Huu umbea wangu. By the way, nani ameona umbea wangu vile nilisema ukiwa umezaa matunda? Ukiwa exactly the same way I said. Mimi nilisema tangu mwanzo, tangu hata hawa maofisa hawajafika. Nikasema hawa watu, huyu ofisa Ibrahim sijamuona vizuri. Hawa watu wako na hidden agenda ambayo walikuwa wamekuja kuitimiza hapa kwa Senior Dave. Hey, we sometimes nafurahia vile Mungu anafanya kazi. Don't joke with God. Yaani wale wapakwa mafuta wa Mungu, kama Mungu asachituaria akasema huyu mtu ni wangu. Hey, hata uking'ang'ana, hata ukifanya nini, there is no day you will bring that person down. Believe me, there is no day utamleta huyo mtu chini. Hapa sasa mimi ninaona mambo mengine mpaka nashangaa. Yaani mpaka wameshoot Officer Charles. Na ni hawa hawa watu, sio Chorea, sio magaidi. So ile kitu mimi ninaambia Officer Charles and Senior Dave, as long as bado mko in a mission, don't count those goons kuwa mko in a mission na hao. No, these are goons. Wanakaa kuambia eti nyinyi mnafanya mchezo, eti ndani ya huu msitu kuna magoons wengi sana. My dear friends, hawa watu kama si majambazi wao wenyewe, walijuaje eti ndani ya huu msitu kuna goons wengi? Hao walijuaje? Manake ukiwasikiliza hawa watu vile wanazungumza, vile wanaongea, ni kama wanajua huu msitu. Ni kama wanajua huu msitu. By the way, na ndio ninaanza kurudisha mawazo yangu nyuma. Unajua mambo yanapofanyika yanaenda mpaka yanafika a certain point. Ukianza kuona yamekusinya, kama we ni mwerevu, you start connecting the dots ili uweze kushikanisha na uweze kufahamu na kujua ni nini kilichokuwa kinaendelea, ama ni wapi mvua ilianza kukunyeshea na huku realize kama mvua inakunyeshea. Mimi ni saa connect dots kwenda nyuma mpaka nimerealize mahali mvua ilianza kutupigia. Watu wangu, like hii video tukisonga. I like telling you people like that. Like hii video tukisonga. Na yule mwenye unaangalia tu na huja subscribe, do it. Share hii video. Weka hata share hapo chini, weka kwa YouTube yako pia. Inakuwa kama post. Mungu akubariki. So, mimi kuna kitu ambacho ninakiona hapa. Yaani nimekumbuka mpaka nimerudisha mawazo nyuma. Nimeona 30 police station ambayo Ibrahim alipeleka akina Senior Dave na Officer Charles wakaenda kukutana na hawa magaidi sasa. Let me call them magaidi. Manake I don't see that hawa ni maofficers. Kama ni maofisa, ni maofisa ambao wamelipwa na Chorea. So wako mkono wa Chorea. They are not at mkono wa mwananchi. Nakumbuka that police station was like, yani unajua unaweza ukaenda kwa boma fulani ukaangalia, the moment unaingia kutoka kwa gate unaanza kulia rais, hii boma iko na watu, hii boma inaishi watu, you see. Lakini ile boma yenye tuliingia that police station ilikuwa imenyamaza chi.
Which police station unaingia imenyamaza kimya, ni kama hakuna kitu kinachoendelea hapo, hakuna hata askari wanapita pita. Walipoenda kuingia hapo ndani, hao peke yao ndio walitoka hapo ndani wakiwa mahali walikuwa mawindoni. I'm telling you, I'm connecting the dots. Na ninaona hawa watu ile police station walikuwa wamechukua, na ukumbuke baadaye tuliona Senior Dave akienda kupepa wale hawa maofisa, alienda kuwapepa in a very different police station. Ndiye akawauliza, kumbe mnakuanga na police station mbili? Akawambia ehe, hii ndio main police station, kule mahali mlikuja juzi ilikuwa ni sijui ni post. There is something like that alimwambia, kama unaweza ukakumbuka vizuri. There is something ambacho alicommunicate akamwambia ile iko lakini ni sijui ni police post, kitu kama hiyo. So mimi ndio naanza kufikiria, oh, hata hii deal walienda kuifanya kule, labda ni mahali majengo yametengenezwa ya polisi yaanze kufanya kazi, lakini bado hayajaanza kufanya kazi. Maana vile ile setting ilikuwa inaonekana ni kama ile majengo haifanyi kazi. That is where aliwapeleka. Mara ya pili amekuja kuwapiki kwa gate ya police station tofauti. Hey, you must look at these things correctly ili uweze kuelewa ni nini kinachoendelea. Sasa angalia chenye kimefika kwa msitu, na niliwaambia hapa hawa watu they are not ready to help Senior Dave. Uwezi ukaambiwa haya sasa tuende tufanye kazi turudi tukulipe. Hayo ni maagano. Kwani nani analipwanga pesa ndiye anaenda kufanya kazi? Ni nani? Sichaona mimi. Sichaona mtu analipwa pesa ndiye anafanya kazi. Unless wewe ni driver wa ambulance ndiye wanalipwanga ndiye aende kuendesha gari ya ambulance. Mimi ninaona watu wote wanafanya kazi ndio wanalipwa kutokana na kile kitu ambacho wamefanya. Hawa sasa they are demanding walipwe before they perform chenye wamelipiwa. Swali ndio nikakwisha kukuambia mara ya kwanza, hawa watu wako na hidden agenda, wanataka wakisharibwa ili baadaye wakienda huko wakipeana Senior Dave na Officer Charles, wao wawe wamejiondoa, wamepata pesa kutoka kwa Senior Dave, wamepata pesa kutoka kwa Chorea, wamechukua Senior Dave na Officer Charles wamewauza kwa Chorea. And that is what we are seeing here. Na hiyo ndio kitu ambacho tunaanza kuona. Wamekataa kabisa, wanafika kwa msitu wamekataa. Mwishowe mimi nashangaa, ninaona Officer Charles wamempiga risasi. And I think hiyo video tunaingojea, but I think ni pale kwa ile purukusani ya kujaribu sasa kuangalia tutafanya namna gani. Maana Officer Charles pia si mtu hivi hivi, si mtu mjinga, si mtu pongorara, ni mtu mwenye anajua chenye anafanya. Ni kama sasa alienda kuwakalia ngumu na kuwa confront na kuambia exactly whatever thing you are doing, I know it. Ndio sasa wakaamua kumshoot. But before that, Officer Charles, mimi huwa nawaambia mara mingi sana, mkishapata mtu na mumesuspect huyu mtu si mtu mzuri, kitu ya kwanza mnafaa kufanya, make sure huyo mtu hata akiweza kuondoka hapo haezi kuwa na nguvu ya kuwa fight back. Maana the moment ataanza kuwa fight back, you will not believe it my friend, hata kutandika in a way yenye hukutarajia kabisa. And that is what exactly which is happening here. Hawa jamaa wameangalia wakaona, oh, Senior Dave, Officer Charles, hivi ndivyo mmetutreat, hivi ndio mnaonekana nyinyi ni watu mko tough. Sasa they are trying to kill them first before they kill them. Na hiyo ndio shida. Kama Officer Charles alikuwa, hata kama nafikiri Officer Charles bado yuko sawa, despite huko kuona eti ameshutiwa, Officer Charles yuko sawa. Believe me my people, Officer Charles yuko sawa. Now I'm telling you, if you Officer Charles, make sure With the little effort you have, make sure hawa watu wakule bullet ya kichwa. Kila mtu bullet ya kichwa. Waondoke, maana hawa watu they are criminals. And at the moment mtaandamana na hawa watu, imagine, angalia ile kitu yenye nawaambia. Wacha kwanza kuwasukuma eti mufike kuwachorea. Mfanye mission ndio mrudi muwalipe. Start with those people. Officer Charles, Senior Dave, start with these two goons ambao mko na wao, mnaandamana na wao ndani ya gari. Shoot them. Hiyo mission hata mkienda Senior Dave na Officer Charles na mkiwa na Mungu amewatangulia, that mission will go smooth na mtashangaa. Badala ya kuinclude the, yani umewahi ona, umewahi pata viazi alafu kuna kiasi kimoja ndani ya hizo viazi zingine kimeoza. I tell you, hizo viazi zote zinaanza kuoza mpaka zinaisha zote. Ndio hata Waswahili wakasema kiasi kimoja kikiharibika ni harabu ya viazi zingine zote. That is it. Hawa watu ambao mko na wao hapa tayari ni macriminals. Start with them. Shoot them. Ndio mpate a good opportunity ya kumwendea Chorea. You have powers. We pray for you, Senior Dave and Officer Charles. Don't rely on people who are here to spy you so that they make the plans on how they are going to finish you. Please, don't tolerate those nonsense. Hao watu wanasumbua tu. And I saw this, by the way, coming. So, Officer Charles, Senior Dave, I'm pleading with you. Make sure, na niliwaambia tangu mapema mimi, make sure mahali muko, muko secure, muko salama, and that will make the fans be happy. Lakini hii ya kuangalia, oh, mara sijui hiki kimefanyika, oh, yani it's so irritating, yani inaumiza na inaua moyo. But anyway, my people, my fans, let's pray for Senior Dave. Let's pray for Officer Charles. I know with God on their side, kila kitu inaisha and kila kitu inaenda kutokelezea the way we are hoping it to be. Na matokeo yake tutamuona Chorea hapa, tutamuona Chorea akiwa anamalizwa ile kimalizo chenye nilikuwa nimepeana. That is what I love to see, ambayo itakuwa ni end of Chorea. My people, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema na msipanduke ndani ya Manya Media. Nawaletea mambo mingi sana, ikichemuka na chemua ndani ya Manya Media, kila kitu inatoka nje. You see everything and you enjoy yourselves. Mungu awabariki.